Sisi hatuzungumzi, sisi kocha hatutufai, wanazungumza Yanga toka mwezi wa ngapi wa pili, sababu wanajua kiama chao kinakuja kwa kocha huyu. Wenyewe ndio wanaanzisha figisu la kusema kocha wetu hafai, ili viongozi washikwe na ile nani wamfukuze ili watufunge kiulaini. Huyu kashaanza kuwapasua toka kocha yuko huko anafundisha timu nje, Vipers anawapasua pasua, wanatuanzishia ligi hapa, kocha hafai, mbona mchezeshi ligi?
Yuko Vipers.
Yaani sisi wanatufundisha sisi kocha hafai. Kocha sisi kachukuliwa kocha kwa gharama kubwa, mnakuja kutuambia yani hapa Jumapili wanapasuka na kocha tumfukuze.
Kwa hiyo unataka kuniambia, mnanihakikishia kwamba kwanza mtamzuia yule sijui Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz. Wamekuwa watukutu kweli hao jamaa kwenye mechi hizi za nyuma hizi. Kwenu nyinyi haina shida yoyote?
Ndio maana nimekuambia mara kwanza, yani ukitajia hayo majina ya kidensa, hizo shughuli wanafanya kwenye mziki huo. Ndio maana umeona hata clip mmoja walikuwa wanacheza wale madensa, sio
Skudu Makudubela Mahalatse.
wale wana muziki sio mpira.
Skudu Makudubela.
Sasa wewe unatuletea wana muziki, sisi tuko kazi kazi, kama ulivyoona hali walichokiona sisi zimetutoa nani tu, lakini bila zile sisi tulikuwa tunapita.
Mngekutana na Mamelodi sasa.
Kwanza Mamelodi si wanaombaga Mungu wewe uone.
Wamemtoa Al Ahly yule ambaye nyinyi mlishindwa.
Hali kwa sisi tumeshindwa.
Nyinyi si mlishindwa.
Kanuni ndio zimetutoa.
Kwa hiyo kumbe hata Yanga msimu huo walikuwa bora, kanuni ziliwatoa.
Zimewatoa kanuni, lakini kama tungekuwa tunafuata yale ya Ulaya, sisi tukua bali sisi tuko bora, sio hao watu wanaozungumza. Sisi tu hatufananishwi hapa Tanzania na timu yoyote ile. Yoyote ile.
Mani ngumu hii.
Na hapana, yoyote ile, sisi tuko bora. Na ubora wetu sisi kama unataka kujua Jumapili hapa.
Na tumuulize Kibu Denis au Diarra.
Diarra wa nini? Yaani Diarra, muulize Diarra kwamba Kibu Denis kwa nini kavaa suti?
Tumuulize nani sasa tutakujua ubora wa Simba. Bwana, shukrani sana.
Haya.